Jinsi walivyotusomesha, haifai kuitanguliza akili kuliko risalatu Muhammadia, kuliko risalatu samawia, kuliko risalatu ilahia, Qur'an tukufu. Kwa hiyo akili inacheleweshwa, Qur'ani inatangulizwa, akili inakuja kupewa nafasi kuifanyia kazi ile sheria iliyoletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kimachambuzi. Sasa hivi darsa yetu ya leo, akili pia haipewi nafasi kuliko ahadithu za Mtume sallallahu alayhi wasallam pale zinaposihi, sio kwamba zile zitakazozuliwa na watu wakaziweka alafu wakazipambanisha na akili. La, wanasema pale inaposihi hadithi ya kwamba imetoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii inatangulizwa kuliko akili ya mwanadamu. Sababu yake kubwa ni kitu gani? Risalatul ilahia alwahyu, na ahadithu za Mtume sallallahu alayhi wasallama alwahyu. Kwa hiyo alwahyani tuqaddama min alaqli, wahyi mbili hizi zinatangulizwa kuliko akili ya mwanadamu. Kwa hiyo wale wana lojiki, wale wenye falsafa, filosofa wale wakatumia kutumia akili kuto kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, rai zao zitacheleweshwa, zitatangulizwa wahi mbili hizi. Ndio wenye kitabu wanaotusomesha wanasema la majalu lilaqli idha sahha alkhabaru, hakuna nafasi kabisa ya akili kufanyishwa kazi pindi inaposihi hadithi. Mkikaa haraka haraka mkachunguza, wanasheria wanaotumia akili ni tofauti na wale wenye sheria wanaotumia kitabullah na ahadithu za Mtume sallallahu alayhi wasallama, alafu wakaongeza na akili. Utaona hata wale wenye kukwanga na kusudia wanaleta sheria, lakini sheria ikawa haina kipimo kwenye hadithi au kwenye Qur'an, haina kipimo kwenye Qur'an au kwenye hadithi, ikawa ni kavu kavu, akili tupu, inakuwa ina dosari chungu nzima, inakuwa inayo matatizo chungu nzima. Wa ma'lumun lada kulli dhi aqlin salimin, hii ni kitu kipo wazi, kinajulikanwa, hakikujificha, hakihitaji uchunguzi wa kina. Kila aliyekuwa na akili safi, lada kulli dhi aqlin salim, kila mwenye akili salama, mwenye akili safi. Ndo wakazungumza al-aqlu salimun fi jismi salim, akili iliyokuwa salama ni ile iliyokuwepo kwenye mwili salama, mwili ambao sio mgonjwa, mwili ambao hauna maradhi. Ukiwa unaumwaumwa na akili kidogo ina change. Ukianza matatizo ya mwili na akili kidogo, usalama wake unakuwa haupo vizuri. Kwa hiyo hili linajulikana, liko wazi kwa kila mwenye akili safi, yani akili iliyokuwa katika mwili salama, annahu idha jaa al-khabaru anillah wa sahha an rasulillah sallallahu alayhi wasallam falaysa lilaqli majalun liakhdhi au radd. Ni hakika kabisa huu wazi ambaye ni kitu kinajulikanwa, Inapokuja habari kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anazungumza kadha, na ikasihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume anasapoti kadha, falaisa lilaqlin, hapana akili, majalun, kupata nafasi yoyote, lilakhdhi au raddi, kuchukua tena nafasi ya kuanza kulijadili. Akili itajadili yale machambuzi yake likae vipi, sio kurejesha au akili kujadili halifai. Mfano uliokuwa hai, toka Sayyiduna Adam alayhi salatu wassalam ila yaumina hadha wa ila yaumi alqiyama, akili inayo nafasi yake, lakini ni pahala palipokuwa pamekatazwa jinsia moja watu kuoana toka wakati wa Sayyidina Adam, ikaja kwa Nabiiullah Ibrahim, Nuh, mpaka Nabiiullah Lut. Aya zimekuja kwa ushahidi, ahadithi zikaja zikasapoti tendo hili halifai. Uwe na dini usiwe na dini, tendo hili halifai, ni sheria na litaendelea mpaka dunia itamalizika, wanadamu wote wamalizike. Lakini akili kwa sababu inapata ladha, inashindwa kulihukumu, inasema ni haki yake mtu kutumia mwili wake vile anavyoweza, kwa sababu akili inashindwa kugundua lile tatizo lilokuwepo limekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza, lakini pana lidha, akili inashindwa kuona ya mwanadamu kwa upofu wa akili. Akili ni kipofu, akili siku zote ni kipofu, isipokuwa isaidiwe na hisia tano: albasrun, ashamun, adhaukun, assam'un, allamsun. Ndio itapata kuona akili kitu hiki kiko vipi. Lakini vinginevyo hivi vikiondoka, mtu akanyang'anywa, mwanadamu kiumbe, tusiseme mwanadamu tu, hata mbuzi akanyang'anywa hisia, akanyang'anywa kunusa, akanyang'anywa kuona, akanyang'anywa kusikia, atachukuliwa na bweha, atachukuliwa na mbwa mwito pasina ya kujishtukia katokea wapi mbwa mwitu, kwa sababu tayari huyu amekosa zile hisia akili yake anayo. Akili inashindwa kufanya kazi yake, akili inakuwa ni kipofu. Akili ikiwa mnyama huyu mbuzi anasikia kuna mnyama mwingine anakuja adui, anagusagusa vichaka, anasikia sauti kugeuka hivi mbwa mwitu, kugeuka hivi bweha. Kwa hiyo mbuzi anaanza kufanya nini? Akili inakuwa inaona sasa imeamshwa, au inanusa harufu ya adui, au inaona harufu ya adui, au anapigwa kofi moja na chui, anatahamaki, ana maumivu. Kwa hiyo anatoka anakwenda mbio, akili inaamshwa. Akili siku zote ni kipofu. Akili, upofu wake wa akili unaondoka kwa kuwepo hisia tano, kwa kuwepo hisia tano. Kwa hiyo ikitumika akili kavu kavu, pasina ya kuwa na mwongozo, pasina ya kuwa na Qur'an, pasina ya kuwa na ahadithu, akili itatoa lo mbovu, potovu, mbaya, yenye kuharibu mazingira ya mwanadamu aliyoandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ulimwenguni. Falaysa lilaqli majalun liakhdhin au raddin, akili haina nafasi, haina uwanja wa kuchukua au kurejesha likisha kuhukumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala au likisha kuhukumiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Someni historia ya mwanadamu ulimwenguni kutumia vitabu vyovyote vile, msomeni mwanadamu. Hili ni moja katika mifano, iko chungu nzima. Nimetoa mfano mmoja tu ambao ni mfano umekemewa kuanzia wakati wa Sayyiduna Adam alayhi salatu wassalam. Naweza nikatoa mfano wa pili uliothibiti ndani ya Qur'ani tukufu. Kukataa yale unayoamrishwa na Mwenyezi Mungu, ukataka kutumia akili yako binafsi. Kisa cha Qabil na Habil. Qabil akiwa anakataa maamrisho ya Mwenyezi Mungu aliyepewa baba yake aweleze kizazi chake wanadamu wote ulimwenguni, akawa yeye hataki kwa kisingizio cha kusema Iklima ambao amezaliwa pacha naye ni mzuri mno kuliko Liyutha aliyozaliwa na Habili si mzuri. Lakini sheria waliopewa ya kwamba pacha wa mwanzo aozeshwe na pacha wa pili, na pacha wa pili aozeshwe na pacha wa mwanzo, vice versa, vice versa. Akili ya mwanadamu inasema hapana, nachokiona kizuri ni huyu wangu mimi. Hekima zikatumika. Qabil na Habil wakaambiwa sasa basi watoe qurbanan, kitu cha kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Habil akatoa kondoo mzuri sana, Qabil akatoa mashuke ya ngano. Ikakubalika ya mnyama ya Habil, ya kwamba pale alipo Habil kama anavyozungumza Sayyidina Adam, kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, wako sahihi. Qabil akanuna, akakasirika mara mbili double, kaambia sasa badala ya kuwa nilikuwa nakataa tu, sasa mimi nitakutoa roho, nitakutwanga. Yule akamwambia ukininyoshee mkono kunitwanga konde, mimi sintorejesha, wewe nitwange tu. Akamuua mwenzie, akamuua mwenzie, hatimaye akashindwa hata kumsitiri, akawa anaendelea na safari zake, akaletewa kunguru, wanapigana kunguru wawili. Alivyodonolewa yule mmoja akafariki. Yule kunguru alomuua mwenzie akawa anachimbua ardhi, akatazama Qabil mpaka yule kunguru akamvuta kunguru yule alokusha kufa, akamingiza kwenye shimo, akaanza kufukia kama paka anavyofukia mavi yake. Akashituka, mshipa wa wanadamu ukamtoka taa, huruma ikamuijilia, kumbe na mimi nilikuwa nifanya kama kunguru. Akarudi kwenda kumsitiri Habil, akaenda akasitiriwa Habil. Lakini ninachotaka kutoa ushahidi ni kwamba kutumia akili zetu kinyume na vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, tukatumia akili kavukavu ni tatizo. Kwa hiyo tatizo likatokea kwa nani? Likatokea kwa nani hapo jamani? Kwa Qabil. Qur'ani ndio inayotusimulia wakati linatokea hili, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa hayupo. Qur'ani inakuja sasa inamsimulia nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam, ajue huko nyuma yaliyopita, akawa anayatambua, bali si yeye tu na umma wake tukawa tunatambua. Kwa hiyo akili kavukavu kuzitumia ndani ya sheria za huu ulimwengu zitakuja kuleta ukakasi, hata kama tutaona sisi pana lidha, pana huria. Hakuna huria kwa kukimbia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kukimbia ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tupatize pale pale kwenye ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tupatize pale pale katika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, na alafu akili zetu ziende sambamba na hivi, tutaweza kufika kwa njia salama, kwa njia yenye amani. Bal yajibu al-id'an wat-taslimu hatta wa in lam tudrik, hatta Wa in lam tudrikil uqulu kayfiyata tilka al-umur, bali kinachotakiwa hapo, ikishakuja aya zikishakuja aya zikaja hadithi, ni lazima, ni wajibu kuzitangaza zile aya zinazungumza nini, al-id'an wataslimu, na kujisalimisha ndani yake, ijapokuwa akili haziwezi kudiriki hali halisi ya mambo yale yanayoletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au yanayoletwa na aya au yanayoletwa na ahadithu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akili zikikwama, sema tumestop hili, hatuwezi. Akili ni kiumbe, kiumbe chenyewe wanawachuoni wamekiita ni neema tulopewa katika neema zile tulizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lianna al-uqula ajaza min an tuhita bikulli shay'in, akili zimehemewa kutokuweza kujua kila kimojawapo kilichoko duniani, kila kimojawapo kilichoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akili haiwezi kujua kila kitu, akili ina drop, inakwama. Farahima Allahu mra'an arifa qadara nafsihi, Mungu amrehemu mtu yule alotambua nafsi yake, alojitambua. Yani kwa lugha nyepesi, Mungu amrehemu yule alokwisha kujitambua. Na naamini wanadarsa, bila shaka nyinyi mnajitambua. Mungu akurehemuni, Allahumma amin. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inma kana qawla almu'minin idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainakum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Inma adatu hasri, wale wanaosoma balagha, katika adatu alhasri ndani yake ikiwemo at-taqdim wa ta'khir, ikiwemo an-nafi wal istithna, na ikiwemo inma. Maana yake inakuja kwa ithbati ya kile kinachozungumzwa. Inma kana qawla almu'minin, si vinginevyo tunavyonena ni hakika kabisa. Qawla almu'minin, maneno, kauli ya wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ilipokuja sifa almu'minin, antu'min billahi wa malaikati, hebu leteni sifatul iman au leteni arkanul iman katika umuru arba'a lidini, leteni yale mambo manne. Katika yale mambo manne ya dini ndani yake imani. Imani kuna mambo sita, yaleteni. Antu'min billahi kullukum, antum billahi wa malaikati, ha, aywa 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 aywa, sita haya. Ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, yanakusudia yale sita katika yale mambo manne ya dini. Dini na mambo manne tu. Tunapozungumza dini na mambo manne kwa lugha nyepesi, Allah amewataka kuwaongoza wanadamu kwa mambo manne. Kwisha. Tukiweza kwenda nayo haya, Mungu tayari ameturidhia. La kwanza kabisa al-Islam, nguzo za Uislamu mnajua. La pili al-iman, la tatu al-ihsan, la nne amaratu saa. Yote yametajwa katika hadithi ya Jibrili. Dini imekamilika. Mambo haya manne tukiyaweza haya, tumemridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile anavyotaka twende na mwenendo anaouridhia yeye Khaliqu aliyotuumba sisi makhluq.